Ndugu wanipende, jamaa waniheshimu, marafiki wanijali, wanisaidie.
Wewe, wewe, wewe,
Ndiyo maana leo mimi nakurudishia utukufu ni wako milele.
Ruka, ruka, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu wote. Twende, twende. Makofi, makofi, makofi. Pisha kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi aingie. Achia njia. Anafuatana na viongozi wa kwaya, Sista, viongozi wa kwaya. Twende. Viongozi wa kwaya tafadhali, popote mlipo. Cheza, cheza, cheza. Mambo mazuri kabisa hayo.
Hongereni sana. Basi tunapofungua hii hafla, basi naomba tuungane nami tunapofungua kwa hii sala, japo tupo watu wa imani mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee naamini kwamba Mungu wetu ni mmoja, na ndivyo tumekuja kwa lengo hilo moja la kuweza kumsifu na kumtukuza yeye. Na tunapo wapongeza na kuwasaidia ndugu zetu wanapofanya uzinduzi wa albamu yao, ndugu zetu kwaya Mtakatifu Padre Pio, tunakuwa pamoja. Mungu wetu ni mmoja. Kwa kila mmoja wetu najua kwamba atakuwa amebarikiwa na atakuwa ameneemeka kwa namna ya pekee kulingana na imani na jinsi anavyompenda Mungu, na sisi wote tunampenda Mungu, tunaamini kwamba katika Mungu mmoja. Basi kwa sala hii ya ufunguzi tuwe wote pamoja tuweze kushiriki na kila mmoja ajisikie kwamba amependezwa na ametukuzwa katika jina la Bwana Mungu wetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka na neema zote, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ambayo unaendelea kutujalia na kututumia, hasa kwa zawadi ya siku hii ambayo umetujalia tunapokusanyika hapa kwa namna ya pekee kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, tunapounga mkono ndugu zetu hawa wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Padre Pio wanapozindua albamu yao Bwana Usikawie. Kwa hafla hii tunaomba Mungu Mwenyezi uanze nasi kwa Roho wako Mtakatifu na mwisho yoyote uweze kumaliza nasi kwa Roho wako huyo huyo Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtakatifu Padre Pio Mwenge kwa mgeni rasmi siku ya uzinduzi wa albamu ya E Bwana Usikawie tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi Bwana Tesha na msafara wako, mapadre, masista, wageni waalikwa, viongozi halmashauri ya walei parokia, wanakwaya wageni kutoka Arusha, wanakwaya wa kwaya Mtakatifu Padre Pio na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Historia ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya ya Mtakatifu Padre Pio ilianzishwa tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2016 ikiwa na idadi ya wanakwaya kama ifuatavyo: wanaume walikuwa 6 na wanawake walikuwa 12, jumla wanakwaya 18. Na hawa wanakwaya 18 walikuwa na viongozi kama ifuatavyo: Bonus P. Ndimbo alikuwa mwenyekiti, Francisca Zedi Cosmas alikuwa mwenyekiti msaidizi, Godfrey A. Njohomi alikuwa katibu, Gaudensia Mutayoba alikuwa katibu msaidizi na Mesia Mwakatika alikuwa mhasibu. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuanzisha kwaya hii ilikuwa ni kuinjilisha kwa njia ya uimbaji. Hadi sasa kwaya Mtakatifu Padre Pio inaendelea na utume huo wa uimbaji ikiwa na wanakwaya kama ifuatavyo: Me wako 10 na Ke wako 25. Jumla ya wanakwaya kwa sasa ni wanakwaya 35 na viongozi wa sasa ni hawa wafuatao: Stephen Bategereza Jovini, mwenyekiti wa kwaya; Simon Mwindima ni mwenyekiti msaidizi na mwalimu wa kwaya; Godfrey A. Njogomi ni katibu wa kwaya; Rosi Daudi ni katibu msaidizi na Christina Mwita ni mhasibu wa kwaya yetu. Mafanikio ya kwaya toka ianzishwe hadi leo. Ndugu mgeni rasmi, tangu kwaya ianzishwe imekuwa na mafanikio kadhaa kama ifuatavyo. 1, kuongoza misa kanisani kulingana na ratiba. 2, kufanya ziara za kiuinjilishaji ndani na nje ya jimbo letu. 3, kusherehekea siku ya somo wa kwaya yetu Mtakatifu Padre Pio tarehe 23 Oktoba kila mwaka. 4, kutoa michango mbalimbali tunayopangiwa na viongozi wa parokia. 5, kushona sare za kwaya aina 5. 6, kufungua akaunti ya kwaya kwenye benki ya NMB. 7, kurekodi albamu moja ya audio inayoitwa E Bwana Usikawie, na ndiyo hiyo tuliyoifanyia shooting na ndiyo tunayoizindua leo. Ndugu mgeni rasmi, shughuli ya kurekodi albamu hiyo ya audio na video ilianza mwezi Oktoba mwaka 2023 na kugharimu Tanzania shilingi milioni 6 ambayo ni michango ya wahisani, walei, wanakwaya na waamini wa parokia ya Mtakatifu Padre Pio Mwenge. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio tuliyotaja hapo juu, kwaya yetu ina changamoto zifuatazo. 1, baadhi ya wanakwaya kutohudhuria mazoezi ya kwaya kwa siku za mazoezi.
Mbili, sare za kwaya hazitoshelezi, hatuna majoho. Tatu, hatuna mwalimu wa kudumu wa kwaya yetu. Nne, hatuna vyombo vya muziki kama kinanda na ngoma. Hiki kinanda kilichotumika leo tumekiazima sehemu. Tano, hatuna vitega uchumi vya kwaya. Namba sita, akaunti yetu ya benki haina fedha yoyote, hivyo shughuli zozote za kwaya zinazohitaji fedha tunachangishana, jambo linalorudisha nyuma wanakwaya wengi. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, baada ya vikao vya kwaya, walezi wetu na wahisani wetu tulishauriana tuandae albamu ya video itakayowasaidia waamini kuinjilika wakiwa nyumbani mwao na kutusaidia kupata fedha ya kuendesha kwaya na kuanzisha vitega uchumi vya kwaya. Pia tunategemea kuandaa albamu ya pili kwa ajili ya kuendelea kuinjilisha watu wengi zaidi kwa njia ya uimbaji, na maandalizi yameshaanza tayari. Maandalizi ya albamu ya pili yameshaanza. Mpaka sasa tumeshajifunza nyimbo mbili kwa ajili ya kutoa albamu ya pili. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, baada ya vikao vya kwaya, walezi na wahisani wetu tulishauriana tuandae albamu ya video itakayowasaidia waamini kuinjilika wakiwa nyumbani mwao, kutusaidia kupata fedha za kuendesha kwaya na kuanzisha vitega uchumi vya kwaya. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, tumekualika siku ya leo ili uweze kutuzindulia albamu hii ya kwanza kabisa ya video ya kwaya yetu. Katika uzinduzi huu tumejiwekea malengo ya kukusanya Tanzania shilingi milioni